Go, it's a girl here Zuchilk, na leo nadondoka hapa hapa kutoka PMTV2. Guess what? Unajua bwana, ukisikia swala zima la PMTV2 ujue kwamba huku ni burudani zaidi, na leo nakuletea kitu ambacho pengine haujakiona, pengine haujakisikia, lakini kutoka hapa kwangu basi leo nakupelekea taarifa. Je, unafahamu ya kwamba Alikiba kafanya jambo kubwa sana huko Snapchat? Utahitaji kujua kafanya nini? Basi hakikisha unanisikiliza alafu unaendelea kunitazama kupitia hapo hapo kwenye either simu yako, either kwenye TV yako, huku kwa kuhakikisha pia umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ilikuwa hivi, ndugu mtazamaji, jana hivi kama sikosei, kupitia ukurasa wa Snapchat wa Ali K au wengi tunamfahamu kama King Kiba, mfalme mwenyewe kwenye muziki, aliweza kudondosha picha ikiwa yuko yeye pamoja na Diamondplatnumz na watu wawili hivi kasikosei, mmoja alivaa kofia na mwingine alikuwa pembeni. Utaweza kuona hapo kwenye screen yetu hapa. Hey, aliweza kuposti picha Alikiba kupitia ukurasa wake wa Snapchat, lakini hakuzungumza chochote baada ya kuposti hii picha. Kitu ambacho Alikiba kwa zinazoendelea kupitia mitandao ya kijamii inaonekana kwamba Alikiba na Diamondplatnumz ni watu fulani kama ambao wanashindwanishwa kimuziki, wengine wakaenda mbali zaidi wanasema wengine ni maadui kwenye muziki. Hatujawahi kuwaona waki hang out pamoja, hatujawahi kuona hata basi hata picha wakiwa pamoja wamepiga, lakini hii picha aliweza kushare Alikiba kupitia Snapchat yake, wako pamoja, lakini ni ya muda mrefu sana, kitu ambacho sasa hivi watu wanaenda kujiuliza kwamba okay, mpaka Alikiba kufikia stage ya kuposti Diamondplatnumz yuko naye pembeni na hao watu wengine, pengine kuna jambo lolote kati ya hao ambao hawa wawili linaendelea, sisi mashabiki nyuma ya pazia hatulifahamu. Pengine Alikiba pamoja na Diamondplatnumz si maadui kama watu wanavyoona, au sio? Pengine si vita kama tunavyoona, pengine ni watu ambao wanapigana simu, wanaongea vizuri, wanashauriana kwenye muziki na mengine pengine yanafanyika nyuma ya pazia ambao sisi hatuyajui. Alikiba na Diamondplatnumz, hii ni collab ambayo najua watu wengi sana tunaitamani kuweza kuiona ya kimuziki, namaanisha pengine na sisi tunatamani tuweze kuwaona wasanii wetu wa Kitanzania wanashirikiana kimuziki kama Nigeria tunavyomuona Burna Boy pamoja na Asake, tunavyomuona Wizkid pamoja na Asake. Tunatamani hizo combination kama hizo hapo zikiwa hapo, zina linki kwenye muziki. Sasa swali linakuja, baada ya Alikiba kuweza kushare hii post yake akiwa iko na Diamondplatnumz ya siku nyingi kidogo, je, Diamondplatnumz atazungumza kitu gani? Hayo ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Lakini je, pengine wewe mtazamaji ambao unatazama na kuachia hii hapo, pengine unatamani Alikiba na Diamondplatnumz waweze kufanya jambo lolote labda la kimuziki au labda jambo lolote tuweze kuwaona tu bwana watu wawili hawa waweze kwa pamoja. Lakini sio hivyo tu, ni muda mrefu sana hatujawahi kumuona Alikiba yuko na Ommy Dimpoz. Do you know that? Do you really know that? Ehe, lakini kupitia Snapchat Alikiba aliweza kuposti pia picha ya Ommy Dimpoz, kitu ambacho kimekuwa very surprise, like okay, pengine watu hawa bwana ni maneno tu ya binadamu wanayozungumza, lakini hawana tofauti yoyote ile. Sasa mimi kama Zuchilk na kuachia hii hapa, au sio? Je, unatamani kitu gani kitokee ndani ya hizi combination mbili, Diamondplatnumz pamoja na Alikiba? Pengine wadondoshe nyimbo au pengine tukio lolote tu litokee tuweze kuwaona watu hawa wawili wako pamoja. Lakini pia Ommy Dimpoz pamoja na Alikiba ashawahi kuimba, nakumbuka nyimbo fulani hivi Ommy Dimpoz kama sikosei, Diamondplatnumz, Alikiba, yes, Dully Sykes, kitu kama hicho walikuwa katika hiyo nyimbo. Lakini tumezimisi zile ladha za hawa watu, pengine tunatamani tena kuziona. Je, wewe una neno gani la kuzungumza hapo? Basi hakikisha una drop comment hapo, utakuwa umetisha sana. Una neno gani la kuwashauri wasanii wetu wa Kitanzania, haya mabifu ambayo yanasemekana pengine sio nzuri, wasiendelee nazo, au wewe unaonaje? Hakikisha una drop comment. Je, sasa hivi Alikiba pamoja na Diamondplatnumz au Diamondplatnumz pamoja na Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz wakidondosha jimbo hapa au nyimbo hapa itakuwaje? Pengine itakuwa ni chachu ya kutufanya muziki wetu wa Kitanzania kuweza kwenda international zaidi, like and so on. Najua utakuwa una comments nyingi, basi hakikisha una drop comment yako hapo, utakuwa umetisha sana. Lakini pia naenda kukwambia kwamba juzi tu hapa kuna mtu kaondoka na Toyota IST kupitia PMBet. Kwa kama bado hujacheza na PMBet, nenda kacheze sasa.
Ushindi huku kwetu ni lazima, sio kitu cha kuvutana vutana. Ehe, kwa kupitia website zao za pmbet.co.tz na pia bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Sisi hatubagui wala hatuchagui. Wewe ukishakuwa tu mwanafamilia wetu, sisi tunaenda na wewe. Kwa hivyo basi endeleeni kubashiri. Ulikuwa nami Zuchilk, leo nilikuwa nimedondoka hapa, au sio? Na kupa mbili tatu kuhusiana na hizo. Make sure umesubscribe, umebonyeza alama ya kengele, alafu next time nenda kukuletea bonge la dude, au sio? Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.